Karibu leo katika tetesi za soka hapa, nataka niweze kujuza kuhusiana na taarifa mbalimbali kuhusu wachezaji, uhamisho wa wachezaji mbalimbali, hususa wale wachezaji ambao wanakwenda kuondoka, wanaongeza mkataba, pia wanaoachana na vilabu mbalimbali, pia ambao wanakwenda kuhakikisha kwamba wanatua ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League na taarifa mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na soka la Bongo. Basi tuanze hapa na baada ya kung'ara katika msimu wa pili wa kucheza katika ligi kuu akihusika na mabao 18 akiwa na Azam FC. Huyu ni nani? Kiungo mshambuliaji wa timu hiyo ambaye ni Cape Junior. Ebane, taarifa rasmi ni kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi msimu ujao baada ya uongozi wa timu hiyo kumuuza USM Alger kwa dau nono. Kiungo huyu aliyefunga mabao 9 na kuasisti 9 pia vile vile inaelezwa kuwa ameuzwa kwa mabingwa hao wa zamani wa kombe la shirikisho kwa dau linalodaiwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 500. Jonathan Sowah anahusishwa na kutua ndani ya klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao. Bila shaka Yanga wamepania kuwa na timu imara ya kuleta ushindani mkubwa kunako michuano ya kimataifa na hapa Tanzania. Nyota huyu alifunga mabao matatu kunako michuano ya CAF Champions League ndani ya dakika 660 akiwa na uzi wa Madiama. KMC imetangaza kumuongezea mkataba kocha wake Abdi Hamidi Mwalimu kama ilivyoripotiwa katika ukurasa huu. Pia hapo awali nilikujuza kuhusiana na hizi taarifa katika tetesi za siku iliyopita. Basi shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeondolea Young Africans Sports adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Sasa ni rasmi, Yanga wanaruhusiwa kufanya usajili wa kibabe ili bila kipingamizi chochote. Klabu ya Simba iko mbioni kukamilisha usajili wa winga Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya Zambia kwa mkataba wa miaka 3 na sasa amekwisha kutua Tanzania. Beki na nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amesaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga mpaka Juni 30, 2026. Na klabu ya Simba Tanzania wamefikia makubaliano na beki wa kushoto wa Burkina Faso ambaye anafahamika kama Valentin Nouma ambaye anatarajiwa kuwasili wiki hii kwa vipimo vya afya kabla ya kusaini mkataba wa miaka 3. Mshambuliaji wa Yanga Joseph Guede huenda akaondoka Yanga katika dirisha hili la usajili. Inasemekana kuwa Guede anaondoka kumpisha Prince Dube anayehusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans. Klabu ya Simba ipo kwenye hatua nzuri kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Jean Ahoua Charles Leo wa Ivory Coast mwenye miaka 22 anayekipiga katika klabu ya Stella Adjani ya nchini humo huko. Nyota huyo ambaye ametoa tuzo mchezaji bora msimu huu wa MVP nchini Ivory Coast alihusika katika jumla ya magoli 21 huku akifunga magoli 12 na kutoa assist 9. Klabu ya Coastal Union imeachana na beki wake wakati Ifeli Malumba amemaliza mkataba wake. Adolf Mtasigwa anataja kusaini mikataba na Twiga, yani hawa wanajangwani, na lote linaweza likatokea muda wote kuhusiana na kuweza kutangazwa. Kiungo huyu wakati wa Kitanzania yupo Azam pale na amekuwa sehemu ya kikosi cha kocha Yusuf Dabo, tena akianza mara kadhaa mbele ya James Akamigo. Yanga wanataka kujiandaa na maisha baada ya Khalid Aucho au kumpata msaidizi wa Dr. Aucho ambaye mara kadhaa iwapo anakosekana hali imekuwa tete sana kwa wananchi. Klabu ya Pamba Jiji Football ipo katika hatua nzuri za kuipata saini ya mshambuliaji wa klabu FC Gor Mahia Benson Omala. Hii timu inamtaka mwamba huyu aweze kujiunga na klabu hiyo kwa msimu ujao. Nahodha wa klabu ya Wakiso Giants Sesenyo Hassani atakuwepo kwenye mchezo wa Yanga weekend hii. Khalid Aucho ameuomba uongozi wa Yanga umwangalie bwana mdogo huyo ambaye anaamini ana kipaji kikubwa. Sisinjo anamudu vema kucheza eneo la kiungo mkabaji na eneo la kiungo pia, ambapo Aucho ndio anapendekeza mwamba huyo ambaye mwamba huyo dogo huyu ni dogo wa Uganda huko, kwa hivyo anampendekeza dogo, anampatia zile tunaita connection aweze kuja kujiunga na klabu ya Young Africans. Klabu ya Pamba imefungua mazungumzo na nahodha mlinzi wakati wa klabu ya Tusker ya Kenya Michael Kibwage kuweza kutua. Basi hizi ndio tetesi za usajili. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.